Watu wetu wa media, sisi hapa ni Kakamega County Assembly, MCAs wote wa Kakamega County Assembly. Tuko hapa idadi ya MCA 50 na wengine wanakuja. Tumewaita hapa kwa jambo moja tu na ni fupi. Mnajua kweli katiba imepatia mambo ya ukulima county government katika ugatuzi, na tuko na issue ya Mumias Sugar. Kwanza ni mshukuru Rais, amekuwa hapa juzi Mumias Sugar na akaweza kupatia wakulima wetu bonus. Hiyo inamaanisha kuwa Rais wetu William Ruto amejitahidi sana kuhakikisha kuwa wakulima wa Kakamega na Western Kenya wanafaidika. Jambo la pili pia tumshukuru kwa ile Sugar Act ambayo sasa imeleta nidhamu katika mambo ya miwa. Tumejiita hapa sisi MCA sababu tunawakilisha wananchi na pia tunawakilisha wale watu wanakuja, investors wanakuja Kakamega. Kwa hivyo tuko hapa pamoja na Deputy Speaker wetu na Leader of Minority, na tunataka tuhakikishie investors wote kuwa Kakamega ni mahali safi, unaweza kuja ufanye biashara yako, haswa sana wale investors wanafanya kazi ya miwa. Kwa hivyo mmesikia malalamishi kidogo hapa na pale kutoka kule Mumias kuhusu mambo ya distiller plant na mambo ya cogen. So tuko hapa kama MCA sababu sisi ndo tunajua mambo ya wakulima, kueleza wananchi ukweli wa ni nini kinafanyika kule Mumias. Kwa hivyo tumetayarisha statement yetu ambayo itasomwa na Leader of Minority na tuko na Deputy Speaker ataweza kueleza na MCAs wengine kutoka area mbalimbali, sababu vile mnajua miwa inaanzia Lugari kule Likuyani mpaka kule chini Khwisero. So Mheshimiwa Leader of Minority, karibu usome statement.
Thank you for the state. As you've heard, we are leaders from Kakamega County Assembly, and we want to distinguish between facts and politics. These are team of facts. As you are aware, we've witnessed attacks to the president, which is not well intended. The attacks to the president by leaders and youth were under the instruction of the management from the way they were trying to come up with the attacks. The level of defiance we have witnessed from the management of Mumias Sugar against the president has spoken volume. The president is a symbol of unity and he deserves respect. That is why we are here to say we are categorically condemning those who are attacking the president. The president, in his own wisdom, decided to order the revival of the two plants to complement the sugar plant and create job opportunities for the locals. That is why we are here as leaders of Kakamega County. There are facts that should be known to everybody, and they still remain facts. Sarrai was given a leeway to operate the sugar plant, and nobody has interfered with that. Even for us who are here, we are saying we are incognizant with what is happening, that Sarrai has been given authority to operate only sugar plant. West Kenya Sugar Company owns distillery and the cogen plants. That's to mean they are the owners. And therefore, Sarrai cannot operate cogen and distillery unless he buys them all together. Both Sarrai and Rai are tenants in Mumias Sugar. Therefore, none should think that Mumias property belongs to them. And that is why we are also here as leaders of Kakamega County. We are not saying that this should be only be taken upon by Mumias people only. West Kenya is in Kakamega County, Mumias is in Kakamega County, and we as leaders of Kakamega County, we should also come up to raise our voice. Because we also have three words: development, industrialization on investors, and employment to our people for economical empowerment. Now, facts about distillery and the cogen plants. It is embarrassing that none of these leaders have done simple research to know who owns the distillery and the cogen plants. For those who are doing demonstration the other day, none of them has facts to get to know the ownership of the distillery and the cogen plants, who are The West Kenya Sugar Company under Rai. Distillery and Cogen belongs to Rai, as I've stated. This is free information that is expected from leaders to have known. Therefore, Sarrai cannot be allowed to operate what does not belong to him, and also from the receiver manager. All plants can run independently, even under one roof. Rao receiver was running the distillery and the Cogen boiler before Sarrai came in, and that is why Rai came in and bid for that. Now, the facts about bagasse and the beating of Cogen and distillery. Mumias Sugar, through their head operation, Mr. Kihumba, admitted to the media that they rely on other millers of bagasse for bagasse. If they crush barely 2,000 tons of sugarcane per day, which is also poached as we know, because they don't have their nucleus developed, how will they get sufficient bagasse to run the distillery and Cogen? That is a very important question each one of us as leaders of Kakamega should be knowing. They do not have enough molasses and they do not have enough bagasse, because the same bagasse that is used in Mumias is ferried from West Kenya. And they are both critical for running the distillery and Cogen, of which Mumias does not have under Sarrai. West Kenya Sugar Company placed bid of 150 for Cogen and distillery million per month, while Sarrai offered 20 million. So between the two, you can see who has the capacity and who has no capacity. Therefore, with those few remarks, we don't want to go into side shows. We are just here to state that they might be brothers, but we are not part of their relation. We are just part of what is happening in Kakamega County, where we are leaders, where we should give direction, and it is about empowering our people. It is about investing in Kakamega County, and what is in Mumias is in Kakamega County, what is in West Kenya is in Mumias Company. Their differences in relation is not part of us. That is the statement that is clear, and everybody should be knowing that. Thank you very much. We have our deputy speaker here. He can also have a word in the same.
Asante sana. Kuna kitu kimoja ningependa Wakenya waweze kutambua vizuri sana ni kwamba Mumias Sugar Company ni kampuni ya mwananchi wa Kenya, lakini kuna kitu ambacho sasa kinatuwekea sisi wa Kakamega kukuwa na ile nafasi mzuri ni kwamba Mumias Sugar Company iko ndani ya Kakamega na mali yote ya serikali inaweza kutumiwa na mtu yeyote. Tungependa kueleza wale ambao wanataka kuonyesha kwamba Mumias imekuwa ni kampuni yao ya kibinafsi waache mchezo. Rai, nenda Mumias, fanya kazi kwa sababu ni kampuni ya serikali, na kisha letea watu wa upande huu mwingine hata bonus. Hiyo ndio kitu nataka tukueleze. Lakini nyinyi wengine tafadhalini, wacheni mchezo wenu bana. Mumias iko ndani ya Kakamega. Hapana chukulia kana kuwa ni kampuni, kwani ni kampuni yako. Wacheni mchezo.
Mimi nataka kusema kwamba kwa majina mimi ni Bernard Omboko, ndio mwenyekiti wa Trade Industry. Ningependa kusema kwamba yale mambo tunayaona yakifanyika kule Mumias ni mambo mabaya. Mbona tunasema hivyo? Hii kampuni imeokolewa na rais, na vile wenzangu wamesema kwamba kuna vile Rai na Sarrai walikubaliana kule ndani. Kila ambacho tunataka tuone sisi kama wanakamati ama wanakakamega, mimi kama chairman, na leo hii asubuhi tumekuwa na mkutano wa kamati, ni kwamba ule mktaba ambao ulikuwa umewekwa kati ya wawili utaendelea mpaka siku yenye wenyewe watakaa chini waamue wanaharibu ama wasiharibu. Lakini sisi kama Wakakamega na viongozi tumeamua huo mkataba ufanye nini? Uendelee. Na ndio kwa sababu kamati yangu leo asubuhi hii imeshawaandikia mabarua hao investors wote wawili. Baada ya wiki mbili watakuwa wanakuja kule bunge watueleze shida yao nini na watuambie ni wakina nani wanaochochea kuharibu mali ya Wakenya. Asanteni, na watafanya hivyo.
Kwa Kwa niaba ya watu wa Kakamega County, ningelipenda kusema ya kwamba ikiwa Rai ndio amepewa license ya kuendesha mambo ya concert na distiller, na tunasema sisi kama waheshimiwa wa Kakamega County ya kwamba Rai aendelee kufanya kazi kwa sababu yeye ndio ana license. Asanteni sana.
Mimi naongea kwa niaba ya wakulima kwa sababu mimi pia ni mkulima wa miwa na naitwa Trufena Asembo. Mimi pia ni mama na mimi pia ni kijana. Ningependa kusema ya kwamba hii mgogoro vile Mumias ilianguka, wakulima waliumia sana. Na wakulima wenye walikuwa wanategemea Mumias peke yake kusomesha watoto, kulisha watoto waliumia. Na vile rais alikuja akatusaidia Mumias ikaamuka na hata haijafika capacity yenye inafaa kuwa inasiagwa, tumeona kwamba wakulima wameanza kupata raha kidogo. Tunaomba ya kwamba tusiweke siasa kwa mambo ya ukulima wa miwa na mashini ya Mumias ili wakulima wetu na watoto wetu pia waweze kufaidika. Zile kazi ambazo zilipotezwa Mumias, ile town ya Mumias ilianguka kwa sababu ya uchumi, tunaona ya kwamba hii mashine ikianza kufanya kazi kwa capacity ambayo inafaa, kila upande ifanye kazi vile inatakikana, hata Shibale itaamka, Mumias town itaamka. Ikiamka hivyo ni uchumi inaamka. Na sisi kama wamama tutakuwa na kazi chache sana, kwa sababu watoto wakipata kazi hata sisi wanatununulia sukari. Asanteni.
Asante. Ningependa kusema ya kwamba katiba ya Kenya inaruhusu biashara huru, the free market economy, na huwezi fanya biashara ambayo humiliki. Ukweli ni kwamba Rai ndiye anamiliki hiyo mambo ya usakaji wa makaa na stima na mambo ya ethanol yenye yako Mumias. So how Sarai can come in and do business that is not his? Hilo ndilo swali tunauliza. Pili, yule mtu ambaye ako na uwezo wa kufanya hiyo biashara ni Rai, and he must be given and accorded an opportunity to do business. Na mwisho, fikra kama zile niliona nazo viongozi wa pande hiyo, and I'll say it here openly, those were the cartels that brought down Mumias. It has taken a lot of efforts, especially by the president, to revive that farm. Wamejitokeza na tabia yao ya ukateli, ukabila. Mumias is supposed to be an international farm. It's not a village farm. Hiyo si factory ya Wawanga. West Kenya si factory ya Wakabras. People supply cane in West Kenya from Nandi County, from Uasin Gishu County, from Trans Nzoia. And people make their money. So this village way of thinking from our brothers in Mumias is not business friendly, and we know they are not farmers. These are just middlemen who want to make a kill where they are playing no critical role as far as the running of the farm is concerned. Thank you.
Mimi naitwa Mheshimiwa Benjamin Chwawere kutoka Bunyala Central Ward Navakholo Sub County. Mimi nimesikitishwa sana sana na nimeshangaa. Wakati president alikuja Western na akasema mambo ni matatu, alikuwa anasaidia Sarai aanze kusiaga miwa, na wakati ule hakuna mtu yote alienda kwa maandamano. President alisaidia sana Sarai akaanza kufanya kazi, na imenishangaza Sarai na Kihumba wanaenda tena kutumia pesa kumobilize vijana, kumobilize MCAs kwenda kutusi president. President, mimi nataka kukuomba wewe, ulikuja hapa ukasaidia Sarai na Sarai amekugeuka. Hata bonus ambayo umeleta wameenda wameambiwa sasa wakane kwamba hawakupeana bonus, na bonus imeenda kusaidia wakulima wetu. Mimi nataka nikuambie President Mheshimiwa William Ruto, get out and crack the whip. Hawa watu hawafai, warudi makwao. Asante.
Asante. Mimi naitwa Mheshimiwa Boniface Akosi, mimi ni MCA kutoka Navakholo na mimi niko na mambo matatu. Jambo la kwanza, tumekubaliana kwa kauli moja, Mumias is our business.
Na kama viongozi wa kaunti ya Kakamega lazima tuhakikishe kuwa environment yenye wa investors wanakuja kufanyia kazi inakubali. So tumesikitishwa wakati tumeona baadhi ya viongozi wakipanga vijana kufanya maandamano kwenda kwenye factory Mumias kusimamisha kazi huko. Ingekuwa vizuri kama viongozi tungekuwa tunafanya maandamano kupeleka wakulima vijana kwa mashamba kupanda miwa ili tupeleke Mumias. Mumias haitaki maandamano ya kusimamisha factory. Mumias inahitaji material, raw material ili iweze kusimama. So viongozi wa kutoka kule chini, wacha tupange vijana kufanya maandamano ya kwenda kupanda miwa ili tupeleke wapi? Kwa factory, Mumias isimame. Yule investor alikuja Mumias, Sarrai, amekuwa na miaka 3, lakini wakati amekuwa Mumias amefocus na ile milling peke yake. Hii congen tunaongelea, hii distiller tunaongelea imekuwa hapo imelala hii miaka yote 3. Tumempea nuclear, bado ameshindwa kuidevelop yote, bado hajapanda miwa. Anaanza kuwa na azma ya kutaka kuongezewa vitu zingine zenye bado hana capacity. Rais sio mjinga mwenye amekuja kuzuru Western wiki mzima. Ametembea Mumias yote factory. Ndiposa aagize tupate mwegezaji mwingine wa kufufua hiyo distiller na hiyo congen, ni sababu ako na imani angependa kufufua uchumi wa nchi na kufufua uchumi wa hii eneo. So sisi tutaunga rais mkono kuhakikisha kuwa tunafufua uchumi wa nchi na uchumi wa hii eneo. Na njia mojawapo ni kuhakikisha kuwa hiyo ethanol plant, hiyo distiller na hiyo congen ziko operationalized kule Mumias. So yule mwenye ameagiza kwenda huko tunajua ako na capacity. Na sisi viongozi tuache hii siasa ya peni ndogo. Eti rais amekuwa hapa, tumetembea na yeye, tumefanya mikutano na yeye, tumekubaliana tutamsaidia. Kisha wakati anaondoka, sisi ndio tunakuwa wa kwanza kuanza kumuita majina tukifanya maandamano kwa barabara. That is hypocrisy of the highest order. Na Mumias ijulikane kuanzia leo, it is not a Wanga property. Sisi watu ya Navakholo tunapeleka miwa Mumias hata kuliko watu ya Mumias East. Kama wanatafuta kitu ya jamii, waende watafute Nuru Okanga wapee kisiagi yao. Hiyo kisiagi inaweza kuwa ya jamii. Hapo ndio penye watapata mahali pa kwenda peke yao. Lakini Mumias Sugar Factory, it's open for all of us. Mtu yote mwenye ako na miwa apeleke Mumias, na Mumias kama kuna shida tutaenda hapo sisi wote. Kamati ya bunge wakati inakaa inaongea masuala ya Mumias. Kuna wakati County Assembly ya Kakamega imeappropriate shilingi milioni 200 ikapeleka kwenda kusaidia kule Mumias. Wakati pesa inafika huko, viongozi wachache wa Mumias wanakaa pamoja, wanasema hiyo ni yao. From today we want to make it very clear that Mumias is a business of this country, is a business of this county. We collect revenue from Mumias as a county and it develops the entire county. Siasa ya watoto, sijui watoto wa nani au ni watoto wa Muhindi, hiyo yenyewe watamaliza huko kwao kando. Sisi tunataka Sarrai afanye kazi yake, Rai afanye kazi yake. We want to see West Kenya ikiendelea mbele, Mumias ikiendelea mbele, Butali ikiendelea mbele. And any other person who wants to invest in this county, tunasema karibu, na rais, wewe endelea na programu zako za kufufua uchumi wa nchi, na sisi tutasimama nyuma yako. Those few people whom we saw on the street cannot stop this county from moving forward. Asante.
Mwisho mrembo hapa wa Mumias, najua tulikuwa sionekane ni Mumias watu wote wanapinga.
Mi kwa majina naitwa Mheshimiwa Zura Kinyongesa, natoka Mumias West. Mi leo nakanusha kwa sababu Sarrai na Rai ni watu wanafanya, ni partners wetu wote, na tutaki kuona ya kwamba watu wameleta siasa kwa hizi kampuni sianguke. Tunataka wakulima wetu, hata mimi ni mmoja wa supplier wa West Kenya, so singependa kuona Mumias Sugar imeanguka ama West Kenya haifanyi kazi. Tuwapatie time yao wenyewe wafanye kazi, na hiyo maneno ya kuingilia ati huyu asisupply nini, asichukue ethanol na mwingine asijue afanye nini. Wacha Rai afanye kazi yake ya kusupply nini sukari, na huyu afanye yenye alipewa. President si mjinga mwenye amekuja hapo akawaidhinisha wote. Kwa hivyo mi naomba tu wananchi wote wazingatie mambo na ukulima, na kwa kweli hii kitu inatusaidia sisi wote. Mumias isisimama, Tutoke kwa maandamano, tufanyie tu kazi pamoja kama viongozi.
Toke kwa maandamano.
Asanteni sana.